In those relays. Now, Mombasa County has embarked on a project to rehabilitate football grounds to FIFA standards. Phase 2 of the Frere Town grounds refurbishment has already begun, with the county government investing 10 million in the project.
Na tumekaa pamoja, tumefanya mikutano mingi na kaunti kuhusu hapa. Na sasa leo nafurahi kuona ya kwamba zile juhudi zetu zimekamilika na watu wa kaunti wamekuja kulaunch ukarabati wa hii ninio, huu uwanja. Huu uwanja utasaidia sana vijana wetu. Kwanza uta create kazi kwa vijana wetu hapa katika hali hii ya kuendesha mpaka hiyo wakati itakapokwisha. Pili, ikiisha watoto wetu watafaidika na huno uwanja.
Tutahakikisha katika mradi huu pia tunaweka nyasi ambayo pia iko accredited for football and other sports, na itasaidia sana vijana wetu wa Frere Town kuweza kutumia uwanja huu kwa michezo. Na hii ni baadhi iko katikati ya mpango mkubwa katika serikali ya kaunti ya Mombasa ya kuupgrade viwanja katika ward zetu zote. Tume-identify tayari uwanja 48, uwanja 34 tayari zimefanyiwa leveling na kuweka goalpost, na ile phase ambayo tunaenda next ni kuhakikisha tumezisecure, tumeweka nyasi na pia tumetengeneza borehole. Hii borehole itasaidia kupata maji ya kufanyia kunyunyuzia zile nyasi ili isikauke.
Mimi sina mengi, mimi yangu ni kushukuru county kwa kunitengezea hichi kiwanja na kukiupgrade kiwe kwa standard. Maanake nilikuwa nina shida sana. Timu ya Frere Town is the only team ambayo iko Division 2 ngazi ya juu, na sisi tunapata shida ya kukodisha viwanja na tuna kiwanja.
Now, Kenya Pipeline Middle